Mpaka sasa tuna miradi kama ifuatavyo. Consultancy tuna miradi ya usimamizi wa mahakama ya mwanzo Uyole, vile vile tuna usimamizi wa mahakama ya wilaya ya Chunya, na pia ujenzi wa fensi ya ofisi ya kanda ya TFS pamoja na kantini, na bila kusahau mradi wa ujenzi wa ofisi za bonde la ziwa Rukwa ambayo tutaendelea nao upande wa consultancy. Miradi iliyokamilika ya consultancy ambayo tulikuwa tukisimamia, kuna mradi wa mamlaka ya maji jiji la Mbeya. Na tukija upande wa miradi ya ujenzi ambayo tunajenga sisi kama wakandarasi, kuna mradi wa ujenzi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya ambao ujenzi huu umeshafikia 97%. Na pia tuna ujenzi wa jengo la upasuaji pamoja na ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa upasuaji katika hospitali ya mkoa wa Mbeya ambapo tumeshamaliza kwa 100% upande wa phase 1. Sasa tunajiandaa kuingia phase 2, tunajiandaa kuandaa mkataba mwingine wa phase 2 na mshtiri. Na vile vile katika miradi iliyokamilika ni mradi wa ujenzi wa jengo la mionzi ambao huo tumeshiriki sisi kama wakandarasi, nao umeshakamilika kwa 100%. Kuna mradi wa ukarabati wa wodi ya grade 1 katika hospitali ya kanda mkoa wa Mbeya ambao tayari umeshakamilika kwa 100% na tumeshaukabidhi kwa client. Tukija upande wa miradi mingine ambayo tunatarajia kuifanya itakuwa ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ambao tunatarajia kuanza hivi karibuni.
Kwa ujumla, mradi huu wa ujenzi wa maktaba ya MUST unafanywa na TBA ambayo pia ni taasisi ya serikali, na mpaka sasa tuseme kwamba hatua ya kwanza au awamu ya kwanza ya ujenzi, kwa sababu ujenzi umegawanywa kwenye hatua mbili au phases mbili. Hasa phase 1 ambayo ndio TBA waliingia mkataba na chuo chetu mwaka 2017, kimsingi umekaribia kukamilika kwa asilimia zaidi ya 97. Kwa tuseme kwamba maendeleo ni mazuri toka ujio wa Mheshimiwa Rais mwezi wa 5 mwaka jana tarehe 3 na kutia mkazo wa kukamilisha ile maktaba kwa kasi kubwa zaidi. Imeonekana basi mwitikio umekuwa ni mzuri kutoka kwa TBA, na kimsingi niseme tu kwamba tumefikia hatua ambayo inaridhisha kwa upande sisi kama watumiaji wa jengo, na mpaka sasa limeanza kutumika kwa sababu ya uhaba wa nafasi za matumizi kwa ajili ya kutoa elimu chuoni kwetu. Basi tumeona hata kama halijakamilika kwa asilimia 100 lianze kutumika ili Watanzania waanze kutumia jengo hilo. Kiujumla, kwanza nishukuru kwamba TBA mnatupatia hizo fursa, kwa sababu wanafunzi wetu wanaofanya uhandisi na masomo yanayohitaji mafunzo ya vitendo wanatakiwa wapate hizo fursa za kufanya kazi kwa vitendo. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sababu TBA mna miradi mikubwa ambayo ni karibu nchi nzima, basi wanafunzi wetu wanapata nafasi hiyo, na japo siwezi kusema moja kwa moja wanatoa feedback gani, lakini kwa uelewa wangu wa jumla ni kwamba wanapata fursa ambayo wanaitumia vizuri. Wanatumia vizuri, na hata kuna wengine wanafanyia kwenye jengo letu lile nilikuwa nikiwaona. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kwamba tunaendelea kushukuru, tunaendelea kuomba muendelee kutoa hizo fursa kwa vijana wetu wa kushiriki katika mafunzo ya vitendo kupitia miradi ya TBA, lakini pia labda na miradi mingine nje ya TBA, kwa sababu lengo tunatengeneza Watanzania ambao watakwenda kufanya kazi na nyie. Kwa hiyo kuwanyima fursa ya kufanya kazi na nyie wakati wanajifunza ni kama vile kuwanyima fursa ya kufanya kazi vizuri zaidi wakishamaliza masomo kuja kujiunga na taasisi zetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi nyingine ziige mfano wa TBA katika kutoa fursa za kujifunza kwa vitendo kwa wanafunzi wa MUST, na sio wanafunzi wa MUST peke yake, lakini pia wanafunzi wa vyuo vingine vya Tanzania ambao wanahitaji sana mafunzo hayo kwa manufaa yao binafsi, lakini pia kwa manufaa zaidi ya taasisi hizo, lakini pia manufaa ya taifa kwa ujumla wake.
Maktaba hii kwa kweli imekuwa na manufaa makubwa Kwa wanafunzi hapa kwenye chuo chetu. Kwanza kabisa tunaona maktaba yetu ni maktaba ambayo ina nafasi ya kutosha, tofauti na maktaba ya zamani. Kwa hiyo tuna nafasi ya kutosha ya kujisomea, kuna vyumba, kuna halls zinatumika kwa ajili ya kujisomea. Lakini nafikiri pia manufaa mengine, jengo hili ni jengo ambalo lina nafasi kubwa. Nafasi yake ni kubwa, hewa ni nzuri, mwanga ni wa kutosha. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahia na tunajifunza katika namna ambayo ni nzuri zaidi, tofauti na wakati ambao umepita au tofauti na ile jengo ambalo tulikuwa tunalitumia mwanzoni.
Jengo hili limekuwa ni msaada sana kwetu kwa sababu ukizingatia awali kulikuwa kuna maktaba ambayo ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Lakini ujio wa jengo hili umekuja kuturahisishia sana kwa sababu kama inavyoonekana, yani lina nafasi kubwa, viko vyumba vingi, kwa sababu hapo awali hata kuna baadhi ya vyumba huku ndani vinatumika kama kufanyia mitihani. Kwa hiyo vipo vyumba vya mikutano. Kwa hiyo tunashukuru sana, yani imekuwa ni msaada mkubwa tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo.